Asante sana, yani nilitamani sana kujiona mtangazaji wewe, yani nashukuru kweli.
We mzee, acha mambo yako bwana, tupo kwenye kipindi hapo, unajua kwamba tumeanza kipindi. Aya, swali la kwanza, ni kweli yule binti umembaka au kumbaka?
Yaani na wewe mtangazaji una akili kabisa. Hivi binti miaka 20 unambaka? Mimi yule sikumbaka. Yaani akashindwa hata kubana mapaja. Yaani ingekuwa
Na kama kumbaka, kwa hiyo unataka kuniambia mlikubaliana kufanya hicho kitendo au ilikuwaje kwaje? Hebu niambie ukweli kuhusiana na hilo swala. Kuwa muwazi, ilikuwaje mpaka watu wanasema umembaka?
Mtangazaji, maswali yako yani inaona kama tu unataka ujue staili ambazo nilikuwa nazitumia ili na ukazitumia na bwana wako. Sema tu ukweli, wewe unataka nini? Sema tu ukweli. Wewe ukweli unaotaka wewe ni hiyo hiyo staili, nikwambie tu basi, lakini sio kwamba eti nilimbaka au sikumbaka.
He, we mzee unavuka mipaka sasa hivi.
Ah, kuvuka mipaka ya nini na wewe? Wewe umetaka mwenyewe kutaka kujua undani wa mambo haya au? Aya, huyu binti ana umri kama wako wewe. Aya, nikuulize tu swali wewe mwenyewe nikuulize. Hivi wewe unaweza kubakwa na umri huo?
We mzee, sijui umepagawa na nini? Kubaka na kusema ni kufosi kufanya mapenzi na mtu ambaye hajaridhia, huko ndo kubaka. Sasa pengine na wewe huyo mdada hakuridhia, wewe ukaanza kumlazimisha pengine kwa kutumia vitisho au vitu vingine. Ndio maana watu wanasema umebaka, wewe umebaka.
Kwa hiyo na shuleni ambapo nilikuwa naibia majibu kwa mtu mwenye akili ambaye alikuwa hataki pale, nilikuwa nabaka, si ndio? Na kule ni kubaka. Niambie ni kubaka kule pia. We bwana wewe shu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Pede TV, tupo na mzee Madanganya ambaye anaripotiwa kwa kubaka.
Fala nini nilikubaka wewe?
Ndugu Madanganya, hivi kwa nini haukuweza kumtafuta labda bi mkubwa, mtu ambaye ana umri wako akafanya naye mapenzi, kuliko wewe una umri wa miaka 60 sasa hivi na zaidi, ukaenda kumchukua mtoto wa miaka 20? Kwa nini umeona ufanye hivyo jamani? Kwa nini mtoto wa miaka 20 usingemwachia na watoto 2000 wenzake kuliko wewe?
Yaani wewe ungejua kwanza, hao unaowaita watoto 2000, watoto 2000 hawahitaji mambo mengi. Watoto 2000 ni hela tu, sio wazee wale mabinkubwa ambao unataka uwanunulie sijui kanga au utoke. Sasa mimi sina muda kwenda dukani kununua vitu kwa hao watoto. Kwa mfano huyu hapa dada huyu unaosema wewe sijui mtoto 2000 huyu, nimempa tu 2000, siku ya kwanza 2000, siku ya pili 1000.
Kwa hiyo wakijitokeza watoto kama hao wengine, watoto kama 10 pia utakuwa unawapa 2000 mbili na 1000 moja, si ndio? Au maana inaonyesha una hela sana wewe mzee, si ndio eh?
Mtangazaji, mbona kama mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Mtangazaji, maliza kipindi hiki basi tuondoke.